Habari hii ya wakulima wa shayiri waliopata hasara wameiomba TBL kuwasamehe madeni yao inaripotiwa na mwandishi msomi Toka Orumba Babas kutokea mkoani Arusha. Wakulima wa zao la shayiri katika mikoa ya Arusha na Manyara wamesema kwamba mwaka 2022 wameingia katika madeni makubwa kutokana na kupata hasara kwenye kilimo hicho iliyochangiwa na uhaba wa mvua uliosababishwa na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Mikoa hiyo ina wakulima 347 wanaolima kilimo cha mkataba na kampuni ya bia ya Tanzania yani TBL. Wameeleza hayo katika maadhimisho ya siku ya wakulima wa shayiri ambayo imefanyika katika mashamba yao yaliyopo wilayani Monduli mkoani Arusha. Kwa upande wa uongozi wa kampuni ya uzalishaji wa bia TBL kupitia kwa meneja kilimo Joel Msechu alikiri kwamba wakulima hao wamepata hasara iliyosababishwa na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi na kueleza kuwa wamekuja na mkakati wa kuunganisha na makampuni ya bima ili kuwawezesha huduma hiyo itakayowasaidia kuwakinga na majanga ikiwemo ukame.
Kwa jina mimi naitwa Joel Msechu, nafanya kazi kampuni ya TBL kama agric manager, lakini nasimama kwa upande wa Tanzania. Na siku ya leo kama mnavyoona ni kwamba tupo huku Monduli kwa ajili ya kuadhimisha maonyesho ya sikukuu ya wakulima, na kama kawaida upande wa TBL huwa tunafanya hivyo kila mwaka. Kwa unachoona nyuma yangu hapa ni mashamba darasa ya kuelimisha hawa wakulima, lakini pia ni mashamba ya mbegu kuonyesha ni mbegu gani ambazo zinaweza zikaoteshwa kutegemea na eneo lile la wakulima ambako wanalima. Kwa mwaka huu kiukweli imekuwa ni changamoto kwa wakulima kwa sababu mazao unayoona sio mazuri ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo kwa mwaka huu mabadiliko ya tabia ya nchi kidogo yameathiri wakulima. Kwa hiyo hata vipato vyao kwa mwaka huu vitashuka. Lakini pia tumejifunza kwamba kwa kupitia hii sikukuu ya wakulima ya leo tumealika watu wa bima kuongea na hao wakulima kwa ajili ya wakulima kukata bima ili inapotokea janga kama hili la mwaka huu la ukame, basi mkulima asipate hasara, basi aweze kupata faida.
Kwa jina mimi naitwa Einot Solomon Kokan, ni mama mkulima ambayo ninalima kwenye wilaya ya Arusha Likamba. Tuko tunalima shayiri pamoja na TBL. Tabia nchi hasa hasa kwa mwaka huu kwa kweli imeathiri tuseme ni asilimia 99.5, kwa sababu wakulima tumepewa mbegu kwa wakati mwafaka na pia tumelima kulingana na kanuni zote za kilimo, lakini kwa sababu sisi sasa hivi tunaangalia hali ya hewa na sio kwenye ile kilimo ya umwagiliaji, kwa hiyo imetuathiri asilimia 99.5 kwa sababu hakuna chochote ambacho tunatazamia kwenda kukivuna. Hatuna chochote ambacho tutakipeleka mwaka huu, na wasipotuangalia ina maana kwamba mwakani wakitupatia mbegu tena ni lazima watatukata. Kwa hiyo sisi tunachowaomba ni waweze kutuangalia, angalau waweze kutusamehe hizi mbegu ambazo walitupa kwa mwaka huu.
Mimi kwa majina naitwa Augustino Duru, ni mkulima wa shayiri wilayani Karatu. Sisi kwa wakulima wa wilaya ya Karatu tunahangaika zaidi na kama watu wa Monduli wanaofanya. Sisi ni wakulima ambao tunategemea zaidi hali ya hewa. Kwa hiyo changamoto kubwa ni juu ya hali ya hewa ambayo inachenga wakulima, hasa wakati ambapo wewe unalenga kwenda kulima vizuri, lakini unajikuta mvua inakuwa haba. Na wengine yani hawavuni kabisa, hamna kitu chochote. Huenda unaweza kupata kwenda magunia mawili kwa kila eka moja. Sasa ukipata gunia mbili kwa eka moja, kwamba na harvester hapo hapo, wewe mkulima hapo hapo. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo hasa inakumba wakulima wote wanaotegemea hali ya hewa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.